Wanakata tunakata, wanakata tunakata. Mambo ikikuwa mbaya tunapigana, kwa hiyo meza tunavunja meza, tunapanua meza, si ndio? Mimi sitaki tukae tu tunakaa namna hii. Leo hii umaskini ya Mluya inaongea. Hata hapa nyinyi watu yangu hapa, umaskini yenu nimeisikia tayari. Nikifunga geti hapa niseme mwenye hana shilingi 50 hawezi toka hapa. Watu wangapi watatoka hapa? Si nyinyi wote mtabaki tu hapa. Wamama wangapi hapa ako na nguo zaidi ya tatu? Maana mama anavaa nguo moja kuanzia Jumatatu mpaka Jumamosi, iko ya kanisa moja, si ndio? Anakuja anatoka sana anavaa ya kuanzia Jumapili jioni mpaka tena Jumaa. Umasikini ajabu. Hapa kuna watu tangu hii mwaka ianze, wakati alikula Christmas akapata kanyama, mpaka saa hizi nyama anakulanga tu kwa harufu, si ndio? Mimi nikiongea hivi watu Kenya hii wanafikiri natembea nadanganya. Mimi sidanganyi. Waluya ni mtu ambaye maskini mwingine akiona Mluya anamuonea huruma. Yaani maskini wa Kiambu akiona maskini ya Kakamega anaonea maskini ya Kakamega huruma. Yaani yeye ni afadhali. Hii miwa yenu mnalima kila siku, mnakata mnakata, inaenda juu West Kenya, sijui mtalii miwa hii. Hapa Malava iko bank? Hakuna bank. Pesa yenu inalala wapi? Webuye na Kakamega. Hiyo ndio chanzo ya umaskini wenu. Mahali ambayo pepo pesa hailali, umaskini ndio inalala hapo. Sisi tunaanza kuanza kubadilisha mambo ya watu wetu. Na mimi nimesema hata nikikuwa gavana saa hizi mimi niko na mshahara, naweza kuwa naenda huko, naenda ng'ambo kama wenzenu, naenda huko tunakaa huko. Lakini nikisema as long as watu yangu bado wako na tabu, hatujui kupiga kura, kila mtu anatafuta kura huko na anapata. Mimi na Khalwale na wengine tumesema hiyo maneno tunawacha, tukuje tukae nyumbani na watu wetu, na watu wetu msitusikilize. Waluya tusioto kupiga kupingana, tusikize kura huwe inapangwa. Mkiona Wakikuyu wote wanapigia chama moja, Wakamba wote wanapigia chama moja, Wajaluo wote wanapigia chama moja, hawaamuki na kupigia chama moja. Siasa inapangwa vile tunapanga saa hizi. Mimi naongea hivi, itafika tarehe 27 unapata mtu anaamuka asubuhi anaenda kupigia Ndakwa kura. Wewe kichwa yako itakuwa ni mzuri kweli? Yaani sisi Waluya, nyinyi wa mama huwa mnazaa watoto namna gani na wanawake wengine wanazaa namna gani? So huwa mnabeba tu miezi 9 na mnazaa tu kama wengine na mnanyonyesha kama wengine. Sasa imefika sisi wanaume ambao mama zetu mmetuzaa, tuwache mambo ya uoga, tuongoze jamii yetu, tuende tutafute share yetu kwenye ile meza ambayo iko Nairobi. Ama namna gani? Saa hizi mtoto Mluya akizaliwa saa hii, kuna uwezekano ile kazi ambayo atapata kama amebahatika sana, kama ni kijana ataenda kuwa watchman, kama ni msichana ataenda kuwa maid. Hao wengine wote watakuwa ni kukunywa pombe hapa na kuchimbachimba makaburi, watu wamekufa hapa, kupasua kuni kwa matanga, si ndio? Hatuwezi kubali jamii mzima ambayo Mwenyezi Mungu anapenda ikae maisha ambayo inakaa hivi. Mimi nimepiga kelele, watu wanatusikiliza, lakini wamenipatia.